Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Lakini pia na kuwashukuru mlioandaa shughuli hii, wazazi wangu, wazee wangu, kijana wenu Firdaus. Mliponipa mwaliko nilikuwa nina safari nyingi sana, lakini nimekubali kughairisha tiketi kwamba nije hapa, na hii ni mara yangu ya kwanza. Hata mheshimiwa diwani ananiambia ukitaka unikasirishe usije. Mheshimiwa Mbiku asubuhi baada ya sala asubuhi kanipigia simu zaidi ya 4, nikampokelea simu ya 4, akasema fanya juu chini uje Kirungule, uje kuwapa support. Kwanza nashukuru sana mmeniheshimisha kuja kuwa ni mgeni rasmi wa kuweza kufungua hili shina lenu, na nimesikia changamoto, na changamoto zenu ni changamoto nzuri sana na mawazo yenu ni mazuri sana. Ukiwa na kitega uchumi cha kuhakikisha kwamba kila siku naingiza shilingi 500 400 ni katika kitu kizuri sana, na hivi ndivyo anavyopenda Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, wakina mama kujituma kufanya kazi, wakina baba kufanya kazi, mabodaboda. Mimi najua changamoto ambazo zimeletwa kwangu ni changamoto ndogo sana kabisa, ni changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilijua kwamba mtanitwisha changamoto kubwa, lakini changamoto mlizonipa ziko ndani ya uwezo wangu. Nashukuru kwa kuwa tunaonana na ndugu ingieni hapa, na nimemuona kwa mbali kaka yangu Saidi Mizumo hapa, kwa nadhani tutaifanyia kazi na majambo yataenda vizuri. Niwasisitizeni tu, tawi hili limefunguliwa leo, ni shina hili leo limefunguliwa. Niwaombe wajumbe wa shina hili niwaachie tu jambo moja. Mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na hii ndio point Mheshimiwa Diwani ambao nilikuwa natamania sana na naupenda sana uisema kila ninaposimama katika majukwaa, na tulikuwa tuna uzinduzi wa kampeni pale Mwandege majuzi kati, pia nilisema hili kwamba kwa kuwa tunapata fursa ya kuwa na vikundi tunafungua shina kama hili, basi rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan tumemuona katika majukwaa yake akisema mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili leo ambao unaanzia kwa watoto mpaka watu wazima. Maadili yakikosekana, basi hata baraka zitaondoka katika mitaa, baraka zitaondoka mpaka katika nyumba. Nilikuwa kwenye kuomba dua ya darasa form 4 pale panaitwa wapi? Chamanzi. Nimekwenda kuomba dua, napewa mashtaka, naambiwa kuna mwanaume ameongeza mke wa pili mwanaume mwenzake. Sisi Waislamu kule tunasema inna lillahi. Kwa tunasema kwamba huyu hajalelewa katika maadili, yani akhlaq alislam, tabia zilizokuwa ni nzuri. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili. Lakini pia hata mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kiongozi wa Waislamu, amekuwa ni mwenye kulisema hili mpaka akatunga kitabu chake Mmomonyoko wa Maadili, nani alaumiwe. Kwa hiyo nikuombeni shina hili likawe ni sababu ya kuhamasisha na kuwafunza watu mmomonyoko wa maadili, na hawa watu ambao watakuwa wanaonekana, tusikae nao majumbani, tupambane nao mpaka tuhakikishe kwamba tunakaa katika maadili yaliyokuwa ni mema katika miko yetu ya Watanzania. Watanzania sisi ni ndugu, pasi na kubaguana dini zetu, makabila yetu, rangi zetu. Watanzania sisi tunasaidiana, ndivyo alivyotujenga baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nyumba ya Muislamu anakaa Mkristo na nyumba ya Mkristo anakaa ni Muislamu. Kwa hiyo nikasema hili niliseme, ikiwa nimekosea basi niteni radhi. Mimi ni kijana wenu, temi yoyote, muda wowote niiteni, na hili utakuja hivi ni mwanzo, tutakuja kuliboresha liwe ni endelevu, na kinachokusudiwa kufanya hapa ni jambo la kheri, sio jambo la shari. Na Mwenyezi Mungu kutokana na dua iliyoombwa na mzee wetu mzee Pengo, kwa sababu wazee ni dawa, na mtumishi wetu hapa ameongoza maombi na matumaini makubwa, na hiki ndicho kinasababisha.
CCM kuendelea kuwa na ushindi. Anayemtanguliza Mungu muda wowote, anayemtegemea Mungu katika raha, katika furaha na katika shida. Basi ndugu zangu wanachama wa CCM, endeleeni hivyo hivyo. Kabla mjafanya chochote katika mikutano yenu katika chama, basi chagueni kiongozi wa upande wa kwanza na upande wa pili, kwa sababu tunamwomba Mungu mmoja na tunatafuta amani ambayo amani imetufanya sisi kuweza kuwepo hapa inshallah. Nadhani mazuri zaidi na nina hamu ya kusema, tutakuja kusema kule katika jukwaa vizuri, tutawaambia watu ili waweze kuona yale ambayo wamefanya viongozi wetu pamoja na rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kata ya Mwandege inaongoza kuwa na shule nyingi, shule zimekuwa ni nyingi kuliko wanafunzi. Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wetu waongeze miaka 5 waweze kumaliza pale walipobaki. Sasa naomba idhini yenu, naomba ruksa zenu. Wakina mama nimekuoneni japo vigelegele sijavisikia jamani. Hapo sawa, vigelegele ni vizuri sana, lakini pia wakina baba wazee wangu niombe ruksa yenu inshallah, na itifaki naomba ruksa yenu inshallah, ili tuende sasa kulifungua hili, na Mwenyezi Mungu atia baraka, itakuwa kila la kheri inshallah.
Ni kauli hii akimalizia hivyo mkurugenzi wa Firdaus Dua Center Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri akimaliza. Na sasa kinachofuata ni uzinduzi rasmi wa tawi hili dogo shina namba 5 hapa kwa Pongwa Kilungule, ambapo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 tukapige kura. Kura ni haki yako, kura ni haki yako kumchagua kiongozi, lakini ukichagua CCM basi unakuwa na hiki ndicho ambacho kinaonekana. Chama cha Mapinduzi shina la wakereketwa CCM namba 5 Kilungule limefunguliwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri leo tarehe 25 mwezi wa 11 2024 miladia, na akiwa analiangalia pembeni yake yuko mwenyekiti, yuko mheshimiwa diwani Mheshimiwa Nasoro akiwa yuko naye hapa.
CCM kishina la wakereketwa CCM namba 5 Kilungule limefunguliwa na Mheshimiwa Dr. Sheikh Sharifu Firdaus Al-Kadiri.
Na ni kama hivyo ambavyo umesikia, Na sasa ni zamu ya picha ya pamoja.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.